Simon, karibu.
Kwa hiyo mimi nikaribia humu ili weje?
Simon, kwani mimi na wewe tuna ugomvi?
Ah, ulikuwa hujui. Nataka uniambie wewe kilichokutoa hapa na hili tumbo lako ukaja nyumbani ilikuwa ni nini hasa?
Hivi Simon, umeniacha hapa siku zote hizo. Ulitegemea mimi nifanyaje?
Kwa hiyo umefurahi sasa ulipofika pale nyumbani, umenidhalilisha vya kutosha, nimepigwa makofi mbele yako, unajiona uko sawa.
Simon, sijafurahi. Lakini nilikuwa sina njia nyingine. Nimeshakaa hapa mwenyewe. Nilikuwa nahitaji uwepo wako.
Wewe uwepo wangu mimi wa nini bwana? Juliet, mimi uwepo wangu wa nini sasa hivi?
Simon, mbona nilishakwambia mimi nakupenda?
Ah, sawa.
Mbona unajua kwamba mimi nakupenda Simon? Mbona unanifanyia hivi?
Nisikilize. Mimi na wewe kwenye mapenzi sasa hivi tusizungumzie kabisa. Mimi kilichonileta hapa leo ni jambo moja tu. Kuanzia leo swala la ndoa mimi na wewe ulisahau katika kichwa chako. Sawa?
Basi Simon, naomba basi tuingie ndani basi tuzungumze. Tuongee japo kwa kidogo hata tunaweza tukaelewana.
Wewe una akili sawa sawa? Mimi niingie kwako. Nafikiri unajua vizuri. Kinachonipeleka ndani ni nini? Wewe unajipia gani sasa hivi? Una kazi yako sasa hivi kutematema mate tu.
Simon.
Usiniite mimi Simon. Alafu wanawake wanene na wenye matumbo kama wewe hata wakideka wapendezi. Yaani unaonekana tu kama mkubwa mzima ovyo. Sasa wewe na hili tumbo lako kitambi fyufyute, niingie ndani nifanye nini? Tafuta mwanaume mwingine, sio mimi.
Simon. Simon. Simon.
Vipi? Mbona ghafla ghafla mtaani kwetu?
Kwani unakaa mitaa hii?
Ndio, naishi mitaa hii. Kwani uko hujui?
Oh. Sawa.
Basi ndio jua kuanzia sasa naishi mitaa hii na pale ulipokuja ndio nyumbani napoishi.
Sawa.
Na yule dada ulikuwa unaongea naye pale ni nani yako?
Dada yupi tena?
Nimekuuliza swali, jibu swali, nani yako yule?
Kwani Patricia unataka kuniambia umetusikia kila tulichokuwa tukizungumza?
Niambie ni nani yako yule, usianze kuniuliza nimewasikia sijawasikia.
Ah, sawa. Wacha nikueleweshe. Unajua binti mzuri kama wewe unastahili kuelewesha vizuri kwa kutulia. Sasa sijui nikueleweshe hapa hapa au twende tukakae sehemu nikueleweshe. Hebu kama kuna kitu umekisikia tafadhali niambie umesikia au hujasikia.
Sawa, nimesikia A to Z.
Okay, sawa. Wacha nikueleweshe. Chochote ulichokisikia pale ni kitu ambacho ni kweli, lakini sio kwamba nina mahusiano na yule mwanamke. Sawa?
Yaani hivi nafikiri ningekuelewa kirahisi rahisi kwamba haona mahusiano naye, na nimesikia huwa anakuja mpaka nyumbani kwenu, na pia amewahi kuongea na mama yako, sijai kuja kuongea na mama yako. Alafu isitoshe inaonekana yule ni ujauzito wako. Kwa nini useme yule umfahamu?
Patricia, mwanamke wa kunibebea ujauzito ni mmoja tu, ni wewe. Siwezi nakwambia ukweli, siwezi nikazaa na takataka yule mimi.
Hakika. Sema ni wewe unamsaliti wewe.
Nisikilize, nisikilize.
Unanisaliti kabisa, sio bure.
Ukinipa nafasi ya kunisikiliza utanielewa vizuri tafadhali. Yule mwanamke alikuwa anatembea na mshikaji wangu. Sasa yule mshikaji wangu kamweka huyo sasa hivi.
Yaani mshikaji wako kamweka, afu aje kumlalamikia mama yako. Kwani na mama yako wewe na huyo mshikaji wako mmeshia mama?
Ndio nakuelewesha sasa. Mamangu mimi yeye huwa anamuita mama kwa sababu mimi na yeye tuko hivi. Sasa hivi kasha enda masomoni, anasoma chuo cha Kampala. Kwa hiyo huwa anakuja mara moja moja. Nielewe vizuri. Changamoto ni moja. Baada ya kupewa ujauzito yule binti amekuja pale nyumbani kutaka mama mlee. Sasa sisi hatuwezi kulea tumbo kama lile. Alafu nimeona jinsi anavyotembea, yaani hata kusimama penyewe hawezi. Kwa hiyo nilichokitaka ni kuja kumpa onyo na kumwambia asije akakanyaga tena pale nyumbani.
Unachokisema ni kweli?
Mimi nikuongopee wewe?
Simon, unajua kiasi gani ninavyokupenda. Mimi lazima nitaingiwa na wivu kuona mwanamke mwingine anakuwa karibu na wewe.
Ondoa shaka. Mwanaume wako niko salama. Au unataka ukanikague kuwa ulivyoacha pako salama?
Sina haja ya kukagua na kuamini, lakini jitahidi tu usije kuniumiza moyo wangu. Please nakuomba. Unajua kiasi gani ninavyokupenda Simon.
Siwezi nikakuumiza.
Nakupenda sana.
Siwezi nikakuumiza. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Wewe ndio tunda langu la Edeni. Nikiangalia lips zako zilivyoloa mate. Ah, hata sitaki. Kwa hiyo umekula?
Bado sijala.
Haujala?
Yeah.
Okay. Vitu vidogo hivi. Unajua mwanamke mzuri kama wewe hutakiwi kushinda na njaa. Sawa?
Yeah.
Yule mwanamke nimemwambia hata siku moja asije akasubutu kukanyaga pale nyumbani. Sawa?
Na mimi sitaki yani sitaki nikimwona na mazoea na wewe, mimi na yeye. Sasa tunaishi mtaa mmoja, tunaishi nyumba moja.
Kwanza ikiwezekana hata usio unamsalimia kwa sababu yule ukisikiliza stori zake hata kuongopea tu.
Tutamalizana.
Unajua wajawazito.
Kweli?
Sasa naomba usirudi kwanza huko.
Sawa.
Twende ukapate lunch.
Aya baby.
Okay.
Okay. Baby.
Naam.
Kiukweli nimeenjoy sana penzi lako na nimefurahi sana sana sana. Yaani sijawahi kutana na mwanaume kama wewe. Kiukweli da, umeniweza bibi wangu. Na kwa raha hizo unazonipa sitakuja kusikia unampa mwanamke mwingine. Mimi nina wivu sana. Sijui nitamfanya nini kwa kweli. Hii ni taarifa tu nakupa bibi wangu. Sipendi kushare kiukweli baby. Nakupenda sana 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 sana.
Patricia.
Yes baby.
Vipo vingi vya kushare lakini sio mapenzi. Mimi mwenyewe nalitambua hilo. Siwezi kukusaliti mwanamke mzuri kama wewe. Alafu laiti kama wahenga wangelikuwepo kipindi hiki, wangeweza kusadiki maneno yangu kuwa asali sio tamu. Bado hawajakujua Patricia. Wewe ni mwanamke mmoja hatari sana. Una kila aina ya ladha. Vanilla nimeiona iko humo, ukwaju, maziwa, asali yenyewe. So siwezi kukusaliti, labda niwe nimelogwa
Kweli mimi na enjoy sana mapenzi yako.
kabisa.
Kwa hizi raha unazonipa, sitaki kusikia wala kuona unampa mwanamke mwingine. Umenielewa baby?
Patricia,
Ndio baby.
mimi mwenyewe naridhika sana na mapenzi yako. Katika kukua kwangu tangu nimepevuka sijakutana na mwanamke kama wewe. Kuhusu kukusaliti, ondoa shaka. Wanaume wasaliti wanajulikana bwana. Unajua mwanaume akishakuwa mweupe, mfupi, yaani tayari anakuwa ana mapungufu, utajua tu huyu yukoje. Lakini wanaume hata kwenye kitabu cha Mungu ukisoma vizuri Biblia, kama sikosei, kuna kifungu kimeandika wanaume warefu weusi wana sehemu yao mbinguni. Mimi ni miongoni mwao.
Ndio maana nimekuchagua wewe.
Wacha.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Lakini naomba kwa leo nikwambie hili kuwa nakupenda na natamani tusikutane tena hapa, yaani iwe sehemu nyingine kabisa ya kukutana, kwa sababu sitamani mama yangu aje tu siku moja akukute. Yaani natamani mama yangu Nikimwambia sasa una mkwe, akikuona hivi ajue yes, mwanangu kapata mkwe. Sio tena unasikia mlango umegonga, mara anaingia huko anakukuta ndo namtambulisha hapo, inakuwa haipendezi.
Lakini natamani sana siku moja nikutanishe na mama.
Nafikiri soon kila kitu kinaenda kuwa sawa. Unanielewa?
Yeah.
Okay, basi sawa. Nafikiri weekend hii kuna sehemu nitakupeleka kabisa.
Kweli? Wow.
Napenda kucheka na maneno yako ile mazuri meupe.
Jamani.
Eh.